Mungu tunaomba utuhurumie. Mungu tunaomba utuhurumie. Ni sauti iliyosikika katika nyika za Ngorongoro kuanzia Agosti 19 baada ya Wamasai wake kwa waume kujitokeza kudai haki zao kupitia maandamano ndani ya Ngorongoro.
Tupo hapa kwa ajili tunalia machozi ya uchungu kwa ajili ya serikali kutunyanyasa, kutunyima haki yetu. Hivyo tunaiomba serikali ya Tanzania ituwie radhi kama tunavyotumia busara na heshima kukaa kando ya barabara kudai haki yetu inayopotea.
Wamasai hawa wanadai haki ya kuishi bila kubughudhiwa, huku wakisema kwa sasa ili kuingia na kutoka lazima wawe na kibali. Magari yao lazima wayalipie kuingia katika makazi yao, na wanaishutumu tume ya uchaguzi kuhamisha majina yao na kuyapeleka katika vituo vya Msomera, mahali ambapo serikali imepanga kuwahamishia huko.
Tunaomba Mama Samia atuonee huruma na atupe haki yetu. Tunadai haki zetu za msingi zinazopotea. Wananchi wananyanyasika kila siku, hatuna uhuru wa aina yoyote. Hivyo serikali, naomba mtuangalie.
Tenkata olarrabal itashe orkeju tedukuya ninche, nemirita irmang'ati tesiadi, kake ore amu kipoto ninche.
Moja ya malalamiko walionayo kwa serikali ni kuzuiliwa kwa huduma muhimu katika maeneo yao, ikiwemo baadhi ya fedha za maendeleo kuhamishwa na kupelekwa Msomera.
Kwenye eneo la tarafa ya Ngorongoro kuna shule 27 za msingi, lakini hakuna hata shule moja ambayo sasa hivi wanaruhusiwa angalau hata kujenga au kukarabati choo. Ninaweza kushare picha za vyoo vya wanafunzi. Kila sehemu wanafunzi wanaenda kujisaidia porini pamoja na walimu. Kwa nini tunafanya hili? Kila mwananchi ana haki ya kupata huduma ndani ya Tanzania. Hata huduma za afya zimekuwa hafifu sana. Lakini isitoshe hivyo, shule ya msingi Endulen ambayo kuna wanafunzi wa bweni, watoto sasa hivi wanaenda kuchota maji mtoni kwa sababu wamesitishiwa huduma ya maji na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Serikali kwa upande wake inaeleza ni muhimu kuwahamisha wakazi hao zaidi ya 100,000 kutoka Ngorongoro ili kulinda uhifadhi. Wakazi hao wameendelea kusisitiza eneo hilo ni muhimu kwa utambulisho wao na historia yao. Mpaka Aprili 2024, serikali iliripoti kutoa bilioni 284 kwa ajili ya uhamisho ambapo watu 8364 walihamishwa.
Nedoiki irmang'ati ongarrin enye, neitaaya tempolos enaiposha. Naa ore taata irmang'ati lang naa imetaa taata tenkarna natii Yesu. Naa iyie.